A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba rasulullah, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, ndugu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo bado ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo tunakumbushana umuhimu wa kusema ukweli. Kama tunavyojua kwamba katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Waislamu tunatakiwa tufanye mambo mbalimbali ya kheri, na katika mambo hayo ya kheri ni jambo la kusema ukweli. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema jambo hili ya kwamba rahimallahu abadan qala khairan faghaniman au sakatan suin fasalima. Allah subhanahu wa ta'ala hakika amemrehemu mtu ambaye amesema maneno ya kheri, kwa maana maneno ya kweli, maneno mazuri kayasema, ikawa sababu kwa kusema maneno hayo kupata manufaa na faida kupitia maneno yake mazuri au ya kweli au ya kheri. Lakini pia akakaa kimya mja huyo kuepukana maneno mabaya au maneno ya uongo, ikawa sababu yeye kupata amani ya kusalimika. Kwa maana katika maisha yetu sisi wanadamu tunatakiwa sana tujibidishe na kusema ukweli mara kwa mara. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani amesikika akituambia kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi wale ambao wameamini, semeni, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mnaposema basi semeni maneno yaliyokuwa ya sawa sawa, maneno ya kweli. Na natija ya kusema maneno ya kweli, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, kwa maana watu wakisema kweli, Allah subhanahu wa ta'ala atawafanyia wepesi majambo yao, atatengeneza majambo yao, lakini pia itakuwa sababu ya wao kusameheka makosa walioyafanya kupitia ukweli. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, Muislamu katika kila sekta jitahidi kusema ukweli. Mume kwa mke wako sema ukweli, mke kwa mumeo sema ukweli, imamu kwa waumini wako sema ukweli, waumini kwa imamu wenu semeni ukweli, wafanya biashara masokoni muwe wa kweli kwa wateja wenu hao ambao wananunua vitu. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa kuchuma. Tutumie ukweli kama sehemu mojawapo ya kuweza kufanikiwa. Kipo kisa tunasimuliwa mashehe zetu ya kwamba ilitokea siku moja kulikuwa na mtu anakimbizwa, alikuwa ameiba. Kukimbia kwake akaenda akakutana na mzee mmoja akisuka makuti. Alipofika kwa mzee yule akaomba msaada kwa mzee yule apate kumsaidia. Yule mzee akamwambia ajifiche chini ya makuti yake huku akiendelea kusuka. Baada ya muda wakapita wale watu ambao wanamkimbiza mwizi, wakaenda kumuuliza mzee. Mzee akamwambia kweli mtu huyo kaja na nimemuhifadhi chini hapa. Wale watu kutokana na majibu ya yule mzee wakaona mzee anawadanganya, ikabidi waondoke zao. Baada ya muda akamwambia yule kijana atoke. Kijana baada ya kutoka akawa anamlaumu mzee kwamba nimekuja hapa lengo kupata hifadhi, lakini wewe mzee umesema ukweli kwamba mimi niko chini, unataka watu waniue. Mzee akamwambia ukweli wangu ndio umekusaidia wewe kunusurika na jambo hili. Laiti ningewaambia uongo, saa nyingine ungepata hasira, ungepiga piga makuti yangu, ungekuona hapa ndani, lakini kupitia ukweli nilosema imekuwa sababu wewe kupata nusra. Hivyo Waislamu, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na nje ya Ramadhani, Muislamu maisha yake awe ni mwenye kusema ukweli, mwenye kusema maneno ya kheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Yeyote yule ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini siku ya mwisho ipo kwamba atafufuliwa na atalipwa, basi aseme maneno ya kweli, maneno yalikuwa mazuri. Kama hana basi akae kimya, asipende Muislamu kubwa bwaja, huenda kupitia kuongeaongea kwake itakuwa sababu ya yeye kukosa fadhila nyingi sana katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi tunashauriana, tunahimizana watukufu wa Islamu, wapenzi mtazamaji, katika kipindi hiki kizuri kabisa cha Ramadhani tuanze kujifundisha tabia ya kusema ukweli na tuishi nayo hata baada ya Ramadhani kuisha, tuwe wa kweli. Allah tujalie tuwe wale ambao ni wenye kubadilika kupitia maneno mazuri. Wa ila huna wa hadha, assalamu alaikum Warahmatullahi wabarakatuh.